Wachimbaji pamoja na wanachunya, mmetupa ushirikiano wa hali ya juu, mmejitokeza licha ya kuwa na changamoto za mvua, mmeacha shughuli zenu.
Hapo kwenye hiyo shoti usitoke hapo. Nzuri sana hiyo shoti. Hapo nao huko tofauti nao huko.
Kwetu sisi ni jambo la heshima kuweza kuja mahali hapa.
Inaonyesha na majina nini Chunya.
Viongozi wamefika, tuna imani wataweza kusikiliza na kutatua changamoto zenu. Sisi kama kampuni ya One Voice tunahusika na masuala ya masoko na ubunifu. Tulifikiria na tukaona ya kwamba tuweze kuleta maonyesho ya kwanza ya teknolojia ya madini na fursa za uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya. Tuliwaza na kufikiria ya kwamba tunapaswa kuwa na jukwaa letu la kiuchumi ambalo tutaweza kujadili mafanikio na changamoto katika sekta ya madini. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Naibu Waziri, niweze kuwakaribisha wachimbaji na wadau wote katika kongamano la madini tutakalolifanya tarehe 17 katika hoteli ya Omari hapo chini kama unaelekea Mbeya, ambapo kongamano letu la madini tutaweza kujadili miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mafanikio katika sekta ya madini.
Sasa hivi kwa kiwango kikubwa tunawahamasisha wachimbaji wadogo na wakubwa kuongeza thamani ya madini kwenye wilaya yetu ya Chunya na mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla. Tumeshuhudia wadau mbalimbali ambao wanaendelea kujenga maeneo makubwa kabisa ya uongezaji wa thamani ya madini katika wilaya yetu ya Chunya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla na wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla wa madini. Lakini pia nitoe pongezi za dhati kwa wawekezaji wote wa sekta ya madini katika mkoa wetu wa Mbeya, hususan katika wilaya ya Chunya pamoja na pale mjini Mbeya. Wanaendelea kuongeza thamani ya madini katika maeneo mbalimbali, kujenga planti mbalimbali za uchenjuaji na maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya madini aina ya dhahabu ili kuendelea kuongeza thamani na kuleta tija kwenye jamii yetu na kuongeza uchumi katika mkoa wetu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia kipekee, Mheshimiwa Naibu Waziri, maonyesho haya yanaenda sambamba na kongamano ambalo litafanyika tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2023 katika ukumbi wa Omari City Hotel. Niombe wadau wote tuweze kushiriki katika kongamano hili ambalo mada mbalimbali zitatolewa katika eneo hilo. Mada hizo ambazo zimeshaainishwa hapa: uchimbaji wa madini na utunzaji wa mazingira chini ya NEMC, lakini pia utaratibu wa uchimbaji wa madini katika maonesho yaliyohifadhiwa yani TFS. Tunao msitu wa Mbiwe na tunasema Mbiwe inachimbika madini na madini yataendelea kuchimbwa katika msitu wa Mbiwe, ila tufuate taratibu. Mheshimiwa Naibu Waziri, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Madini kwa ushirikiano mkubwa ambao umeendelea kutuonyesha sisi watu wa Mbeya, hasa kwenye sekta hii ya madini na uchimbaji, kushughulikia kero za wachimbaji. Na hii sisi tunaamini kwa ushirikiano huu mnaendelea kutupa sisi wana Mbeya, tunaamini kwamba madini yataendelea kusonga mbele na madini yataendelea kuzalishwa kwa wingi katika mkoa wetu wa Mbeya. Mheshimiwa Naibu Waziri, tangu kuanza kwa utaratibu wa uchimbaji wa madini wa masoko katika mkoa wetu wa Mbeya tumepiga hatua sana. Sasa hivi tunakwenda kilo 250 mpaka 333 mpaka 350 za dhahabu kwa mwezi.
Mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa imefikia asilimia 9.7, na hii ni pungufu tu ya 0.3 kufikia asilimia 10 ambayo ndilo lilikuwa lengo letu kufikia mwaka wa 2025 kama ilani ya Chama cha Mapinduzi kilichotuelekeza. Dhamira yetu ni kuvuka lengo na kuendelea kuhakikishia umma wa Tanzania kwamba sekta hii ni muhimu, na hivyo tujitokeze kuendelea kujiunga na sekta hii kwa sababu fursa za uwekezaji ziko nyingi na za kutosha, na tuna kila sababu ya kujihusisha nayo kwa sababu ndio mkakati wa kidunia sasa hivi, na kuna madini mengine yanaanza kuvumbuliwa, yanaitwa madini ya kimkakati ambayo tunayo kwa wingi hapa Tanzania, na fursa hizo zinapozidi kufunguka tutaona kwamba madini katika nchi yetu yanaweza yakaongoza katika vyanzo vikuu vya mapato ya taifa hapa nchini kwa fedha za kigeni na kwa fedha za ndani. Ndugu zangu, sekta hii pia imekuwa ni chimbuko la ajira nchini. Hadi sasa takriban watu wapatao milioni 8 wanapata ajira yao kupitia sekta ya madini kwa njia ya uchimbaji au ufanyaji wa biashara au utoaji wa huduma katika sekta yetu. Kwa hiyo hizi Ni juhudi za kipekee tunazoweza kuweka katika kuhakikisha kwamba tunapeleka sekta hii pale ambapo mama anataka iende, kwa maana maono yake ni kuendelea kufanya mapinduzi makubwa katika uendelezaji wa sekta hii, ile hiyo moja ya mihimili mikubwa ya uchumi wa nchi yetu. Katika kuimarisha biashara ya madini nchini, serikali imeweza kuanzisha jumla ya masoko 52 nchini na vituo vya ununuzi wa madini kufikia mwisho wa mwezi uliopita imeshafika 92 kutoka 76 tuliyokuwa nayo mwaka jana. Hayo ni maendeleo makubwa ya kuonyesha kwamba sekta ya madini inazidi kunyanyuka na kuimarika. Na uwepo wa masoko haya umepunguza biashara ya utoroshaji wa madini kwa kuwa serikali imeboresha mazingira ya biashara ya madini. Na nitumie jukwaa hili kutoa wito na kuagiza kwamba watoroshaji wa madini, acheni utoroshaji wa madini. Hamna sababu. Masoko yapo, bei elekezi na za kimataifa zipo, na kutorosha madini ni dalili ya kupoteza uzalendo. Uzalendo wa Mtanzania ni pale anapojali maslahi ya nchi yake, na mzalendo wa kweli ni yule ambaye analipa kodi ili nchi yake ipate rasilimali fedha ya kuendeleza miundombinu mingine ya maendeleo ya kijamii. Haya maendeleo yote ambayo mbunge amewatajia kupitia salamu zake ni maendeleo ambayo yanapatikana baada ya ninyi kulipia kodi. Kwa hiyo nitoe wito, biashara ya utoroshaji madini ikome, na serikali iko macho kuendelea kushughulika na ninyi ambao hamtaki kuwa wazalendo wa kweli na mnaendelea kuchepusha madini, wakati tumewawekea mpaka na masoko na mazingira rafiki, na taasisi zote hizi zimekuja hapa ili kuwaunga mkono.